Hii ndio njia nyumbani. Hii hapa, hii ndio njia nyumbani. Asanteni.
Oyo nde nzela ya kokende mboka. Nzela oyo ekokomisa yo chez bino. Me na likambo moko nalingi nayebisa yo. Kozongisa na mabe na mabe te. Ata soki basaleli yo mabe, yo kozongisa mabe te. Koboma bango te.
Koboma te.
Limbisa bango. Po kisi oyo totii na nzoto na yo, moto oyo kaka komeka atouche nzoto na yo mpo na mabe, akokufa ye moko. Soki moto alingi aboma yo, akokufa yo moko. Oyoki nga malamu?
Vas-y, au revoir.
Vazi oleva. Vazi oleva.
Au revoir. Kende o, kende o. Kende malamu o, kende. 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 Kende o, kende.
Unajua unanikosea sana kwa unachoendelea kunifanyia, na mwisho wake utakuwa mbaya sana kwako.
Nani anamkosea mwenzake? Wewe unamtuma yule mpuzi aje anipige mimi mtu mzima. Analingia kitu gani?
Wewe ndio unayemkosea Kapela, na nimeshakugundua kuwa wewe ni mtu mbaya, hivyo nahitaji talaka yangu.
Unataka talaka?
Nakupenda mume wangu.
Nanipenda, nakupenda pia.
Unajua kuna muda mimi sio mtu wa government. Yaani namaanisha Government Afro Shirazi Party TANU Association. Yaani hapo katika TANU ndo nampata Bibi Titi. Achana na TANU stani wa Snake Boy.
Unamaanisha nini mjumbe?
Ah, come on shit my man. I'm not your my mjumbe. Sema kipara wana man au kipara jaiva. Away. Please. I'm sorry. I'm so sorry. Your babe come to my bedroom. You understand?
Mjumbe, unajua mimi Kiingereza kilinipita kushoto. Naomba usijirandaguze, hebu ingia kwenye pointi. Kama unaongea Kizungu mimi naondoka.
Alafu hicho sio Kiingereza. Hicho ni Ki-English. Hapa Kiingereza unagusa mambo ya association generation. Okay. Oro ni oro. Mimi natamani niende nikakudabangule. Upate vitu vizuri, vitu vya motomoto. Na nikikudabangula wewe hautomkumbuka mumeo katika maisha yako. Please, you are take me, you are my time. You are update. I'm sex. You and me. I understand my darling.
Mjumbe, mme wangu mwenyewe ni janeleta. Nikigusa tu kidogo anaanza kutetemeka. Saizi wewe unaniambia ukanidabangule, si ndio yale yale tu. Yeye nitakuwa naruka maji na kanyaga tope. Ujisemesha hapo nidabangule tuende huko vikushinde.
Wale wale walosema wananipenda kumbe mapenzi ya kweli hawana. Sasa mimi sio hao wale wale. Mimi ni mzee wa mfumo wa Gamondi 541, yani namaanisha 451. Wewe nipe alafu uone na kupigia staili za tenge, unazijua? Tenge tengelele tenge tenge tengelele, utaenjoy.
Twende nidabangule nione. So ongee hapo.
Huyo mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta. Ah! Nani jina langu? Kama la miguu jaiva, kama la miguu ko. Mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta.
Nimepiga magoti juu ya makazi yako ya milele.
Najua nimechelewa sana kufungua upeo wangu wa akili, kubawabu yaliyo bora na madhaifu ulionikataza. Mama, kumbe upendo wakati mwingine ni njia ya mauti wa mtu, japokuwa ni hisia tamu. Mama, mama, chozi langu leo linamwagika huku nikijutia na kujilaumu kwa kumpenda Mwasi. Mama, mama, nikwambie tu, yaani kuanzia leo simpendi tena Mwasi. Namchukia, namchukia tena, namchukia sana. Mama, najua unanisikia japo kwa sikio la malaika wako. Naomba uniombee msamaha kwa Sandra, mwambie laana zenu sasa zinanihukumu.
Mbwela, wakati huu nipo hai, huoni thamani yangu wala thamani ya upendo wangu, lakini ipo siku utaiona thamani yangu na utatamani kusikia hata harufu ya jasho langu, lakini utakuwa ushachelewa.
Sandra, hayo maneno umeshaongea sana na mara nyingi huwa unayaongea, lakini sioni kitu chengine zaidi tu ya kukwambia ukweli. Mimi mbona muwazi sana kwako. Sihitaji kuishi na wewe, moyo wangu hauko kwako. Hebu jaribu kutafuta mtu mwingine ambaye ni mbora kwako. Mimi sio mwanaume sahihi kwako, niache.
Mbwela! We Mbwela! Mbwela!
Eh?
Mama, usimpige.
Unajua kwa nini nimekupiga? Nakuuliza wewe, unajua kwa nini nimekupiga?
Hapana, sijui
Mbwela, kwa nini unapenda kumtesa binti watu? Kwa nini unapenda kumtesa mkwe wangu? Eh? Hivyo wewe unajua thamani ya mwanamke? Huyu binti ana thamani kubwa kwako. Ndio maana mimi mama yako nikakwambia umuoe huyu. Naiona thamani yake. Unamng'ang'ania Mwasi. Mwasi nani? Eh? Yule hana thamani yoyote, eh? Mbwela, naomba umheshimu huyu binti.
mama, lakini mbona unaona kama bado unaninyanyasa mimi tu? Kwa sababu hayo ni maamuzi ya moyo wangu. Hakuna usichokijua. Mimi nampenda sana Mwasi, na ni bora tu kuwa mwazi kuliko kukaa na kumtesa mtoto wa watu. Naweza nikamuoa alafu nikamtesa tu. Ni bora kuishi na mtu ambaye nampenda kuliko kuishi na mtu ambaye simpendi. Kwa nini nimdanganye sasa? Kosa langu mimi kumwambia ukweli?
Mbwela, kama utaendelea kumkataa Sandra, unamng'ang'ania Mwasi wako, sasa kuanzia leo tafuta mama mwingine. La kama unahitaji kunita mimi mama yako, uendelee kunita mama. Nahitaji uyarudishe mapenzi kwa Sandra.
Naona mbali, naona mbali, hey. Naona mbali, naona mbali, hey.
Mama, unajua hakuna mtu mwenye thamani kubwa sana katika maisha yangu kama wewe. Unajua mama, kuna wakati mimi nilikuwa nakuudhi wewe, mimi nakuwaga naumia, yaani mimi naumia sana katika moyo wangu. Unajua mimi sawa, mimi sio kama mimi napenda kutengeneza migogoro baina yangu mimi na wewe. Mimi sipendi kutengeneza migogoro, ila tu wakati mwingine natokea. Nisamehe mama.
Naona leo umekuwa msikivu. Haya, ongea hicho unachotaka kukiongea.
Mimi mama, nataka nikuulize swali. Nikuulize?
Niulize mwanangu, nakusikiliza.
Mimi hivi, kwa nini wewe unampenda sana Sandra na unamchukia Mwasi, wakati Mwasi mimi ndo nampenda mimi kutoka ndani ya moyo wangu?
Sina sababu zozote za msingi, bali mimi nataka kilichokuwa bora kwangu.
Lakini mimi ndo natakiwa nichague ninayemtaka.
Hata mimi pia mama yako nina haki ya kukuchagulia, na unatakiwa kufata matakwa yangu, sio kuniuliza uliza maswali. Na tena nilichokipanga huwezi kukipangua. Sasa wewe pinga upate laana yangu.
Laana tena? Yaani mimi kuchagua mwanamke ndo laana, unanipa laana? Sasa mbona nyinyi wazazi mnapenda sana kutumia vyeo vyenu vibaya kwa watoto wenu?
Sasa wewe nipinge uone, mpuuzi mkubwa wewe, mshenzi wewe.
Naona mbali, naona mbali eh. Nasikia kiu, sijui wapi nitaikata. Nasikia kiu, sijui wapi mimi nitaikata. Wewe unanitafuta nini mimi? Eh? Kitu gani ambacho unachokihitaji kwangu? Kwa hiyo wewe furaha yako wewe mimi nigombane na mamangu, si ndio? Wewe unataka mimi nipate laana kwa mama. Kila siku unaenda kwa mama, unaenda kulalamika tu, kuongea ongea tu vitu vya kijinga, ili mimi mamangu anione mbaya, si ndio hivyo? Aya, unapata kitu gani? Faida gani ambayo unaitaka wewe? Sikia, nimeshakwambia. Nabaki katika msimamo wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha msimamo wangu. Kama unahisi mama yangu ndio mtetezi wako, hilo jambo achana nalo.
Hivi Mbwela, kwa nini unashindwa kujua thamani yangu hata kidogo? Kwa nini usifosi moyo wako kunithamini hata kidogo tu? Kwa nini mimi moyo wangu ndio unaoteseka, sio mimi? Kwa nini unashindwa kufosi moyo wako kunipenda mimi? Mbwela, mimi naumia. Najaribu kutengeneza chuki dhidi yako lakini nashindwa, nashindwa.
Maneno gani makali ambayo mimi nimeongea kwako? Au kuzungumza ukweli? Kukwambia ukweli wa moyo wangu kwamba sikuhitaji na muhitaji mtu mwingine, hilo ni kosa. Kumchagua mtu ambaye unampenda ni kosa. Lakini mbona wanaume wako wengi? Kwa nini ujipe shida? Kwa nini ujipe tabu? Mimi nimekuwa mkweli kwako, nimekuwa mwazi kwako. Shida iko wapi? Ukweli wangu ndio unakuwa silaha kunihukumu, si ndio hivyo? Kwa hiyo umeshaujua udhaifu wa mama yangu kwamba anakupenda sana wewe, kwa hiyo ndio unaenda kuongea maneno ya kijinga, si ndio hivyo?
Bro, nimesikia ngonjera zako nyingi sana nikiwa ndani. Kwa nini unapenda kuutesa moyo wa dada yangu?
Dadako nimemtesa kivipi?
Bro, najua unashindwa kutambua thamani ya dada yangu. Na unatambua fika anakupenda kiasi gani. Lakini unajifanya kama vile uoni wala hujui. Bro, dada yangu Ana kasoro gani? Eh? Unashindwa kutambua hata thamani yake kidogo, hata kidogo tu thamani yake ya upendo hata kidogo. Dada yangu anaumia kiasi gani, anaumia mpaka kuna muda anashindwa kula. Huyu ndo furaha yangu bro. Anavyoumia huyu, mimi naumia mara mbili. Leo naambia kuna mtu unampenda. It is okay. Lakini nakuahidi bro, huyo mtu ambaye leo unamuona unampenda, utakuja kumpata kirahisi tu, lakini moyo wake haukupendi. Ndipo utakuja kukumbuka thamani ya dada yangu na usumbufu aliokuwa anakuletea kutetea upendo wake. Mimi sisemi kwamba namtetea dada yangu labda mfanye zinaa, lakini bro, najua upendo, najua dada yangu jinsi gani anavyoumia juu yako.
Wewe usinitishe wewe. Usinitishe hata siku moja. Maumivu ya moyo wangu wewe hujui. Huyajui hata mara moja maumivu ya moyo wangu. Mimi kumpenda mtu yoyote na kuteswa, kuumizwa ni kitu cha kawaida kwangu. Ili mradi tu moyo wangu upende pale ambapo unapohitaji. Na sio hivyo ambavyo unavyozungumza wewe. Mwambie dada yako kuna mtu ambaye nampenda na sihitaji kunigombanisha na mama yangu, kwa sababu ameshamjua mama yangu ni mdhaifu kwake. Tena nataka utoke hapa uende kwa mama yangu. Nenda kamwambie simtaki tena Mbwela, namchukia Mbwela, ili mama yangu arudishe upendo kwangu. La sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya, alafu jamii nzima itakuja kuniona mimi mbaya.
Asante dada yangu kipenzi, najua maumivu unayopitia kwa sasa, lakini sipendi kukuona katika hali hiyo. Natamani ungesahau hayo maumivu yote na ungemsahau huyo mtu, kwa sababu yasije kukuletea matatizo. Lakini pia naona ni bora tu ungeenda kusimamia miradi tuliyoachiwa na wazazi.
Kaka, wewe hujui tu. Hujui ni jinsi gani ninavyoumia. Kuna muda sitamani hata kuishi. Natamani kufa.
Sandra, usiseme hivyo. Alafu kitu kingine cha kushukuru ni bora mtu ambaye anakwambia ukweli kwamba mimi sikupendi, sikuhitaji, kuliko ungeingia sehemu ambayo unahisi unapendwa alafu upendwi, maumivu yangekuwa mara mbili ya haya. Kwa mimi ningependa tu usahau. Hem, jitahidi kusahau hii swala.
Mbwela, najua unajua nakupenda sana, lakini utanisamehe kwa maamuzi magumu unayoamua. Nimeamua kuolewa kwa sababu mama yako hanitaki na wala hanipendi. Sioni sababu ya wewe kukuingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu.
Mwasi, naomba basi uwe mvumilivu. Nende nikazungumze na mama kwa mara ya mwisho.
Mimi naamini atanielewa na ataniruhusu nikuoe. Mwasi, wewe ni mke wangu mimi, hautaki kuolewa na mtu yoyote yule zaidi yangu mimi. Naomba nipe nafasi niende nikazungumze na mama, atanielewa tu.
Hapana Mbwela, siwezi kufanya hivyo. Acha nikaolewe na mwanaume ambaye yuko tayari kunioa na familia yake ina matatizo kuhusu mimi. Sipo tayari wewe upate laana kwa ajili yangu. Siwezi, nakupenda lakini.
Mama, naomba uniridhie nimuoe Mwasi, kwa sababu muda wowote anaweza akaolewa na mtu mwingine, na kama ataolewa na mtu mwingine, basi mimi nitapata shida sana katika maisha yangu mamangu.
Sidhani kama nitaweza kubadilisha maamuzi yangu. Simtaki Mwasi, namtaka Sandra. Wewe ni mwanangu na nina nguvu na nina maamuzi ya kukuamulia. Baba yako alinioa mimi, alichaguliwa na mama yake, yaani ni bibi yako. Kwa hiyo nilidumu na baba yako mpaka amenifia kwenye mikono yangu.
Mama, basi mimi sitaweza kuoa mwanamke yoyote yule zaidi ya Mwasi.
Na ukioa mwanamke mwingine tofauti na Sandra na kuachia radhi, mshenzi wewe.
Bwana Mbwela, unajua haya maisha bila kutafuta huwezi kufanikiwa, na bila kuwaso sana huwezi kutoboa. Kwa hiyo mimi ninachokushauri Bwana Mbwela, usiumize kichwa chako sana. Cha msingi na sekondari inatakuwa upambane ili uweze kufanikiwa.
Hakuna nisichokijua nje, kila kitu nakijua. Na ndio maana mimi mara nyingi huwaga nasimama katika msimamo wangu. Sitaki kabisa mtu anipindishe katika msimamo wangu.
Pole sana bro, najua inauma sana, ila usijali, yote yataisha. Kuna wakati unaweza ukajikuta unakuwa chizi, tukio juu ya tukio.
Tukio juu ya tukio unamaanisha nini?
Sijana Mwasi kaolewa kimya kimya na kuunganisha kifo cha Sandra, maana Sandra amekunywa sumu kwa ajili yako. Sandra anakufa, Mwasi anaolewa.
Wewe Sandra amekufa na Mwasi pia ameolewa.
Pole sana ndugu yangu, lakini hii sio sehemu sahihi ya kumwaga machozi yako. Nimepita kwa mbali nasikia ukiongea mwenyewe huku ukilia.
Kapela, namchukia sana Mwasi, maana upendo wangu kwake umenitengenezea uadui kila siku. Upendo huu ambao nimeuweka mimi ndani ya moyo wangu ndio ambao umesababisha apotee mama yangu na leo kulala hapa. Lakini pia haitoshi, upendo huu ndio ambao umesababisha Sandra akajiua kwa ajili yangu.
Lakini bado hizi dhambi zinanitafuna mimi. Upendo huu huu leo hii natakiwa kuuawa mimi mwenyewe.
Uuawe? Uuawe wewe mwenyewe? Sawa. Mpwa wako anaumwa sana na hivi sasa yupo hospitali, yupo mahututi. Alipigwa na mama yake baada ya kumdai baba yake.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Niliyempenda alimfanya mama kufa, sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga.